Hamna anayechukia mpira, hamna anayechukia maendeleo ya mpira wa Tanzania, sawa? Uamuzi wanaochezesha ligi ya Bongo hawana maana. Angalieni vitu walivyokuwa wanavifanya pale. Unasikia watu wanatukana huko. Ripotini pia na issue za waamuzi.
Refari wamekosea nini?
Unaelewa? Wamekosea nini? Ulikuwa unaangalia mpira? Umekiona? Umeona lazima hicho anakifanya? Mara ngapi anasaidiwa maamuzi na maamuzi wakati? Kazi yake nini kwa kwenye line? Umenielewa? Achana penalty. We mwamuzi unanyosha kibendera magharibi. Mara umesha magharibi, ugeuza tena huku. Ndio maana walipwi sometime tunawatetea, kumbe wanazingua wenyewe, au sio? Ni hayo tu.
Ah, Burna Boy. I mean Burna Boy those yani toka kitambo mother mimi simuelewage that guy. Hata sijui pale ameingizwa kufanya nini. Kwa sababu mimi I do have even a clip. Pale anataka kuingiza watu anambia hapana usiingize huyu mtu. We mzungu hapana kuingiza huyu mtu. Huyu mtu hatumuelewage na ni kweli. Si mmeona nini amefanya? Ah, sio leo tu Bahrain. Mimi sijawahi kumuona kipe akitoa akifanya kitu. Hiyo wanajua jibu wanalo, si kwangu tu. Hata kwa mafans wote wa Yanga. Yaani wanajua. You guys mnamtaka Yikpe?
Hatumtaki hata kumuona.
Mnamtaka Yikpe?
Hata kumuona hatumtaki.
Hata yule Molinga na yule mdogo wake Defao yule. Ah, ajiangalizie bwana, mdogo wake Defao na tumuelewe mzito sana.
Mimi ni huyo shabiki Azam. Mimi niko Azam babangu. Leo nipo Azam kindakindaki. Ila Azam nachoa laumu. Yaani miaka yote watakuwa na wanne watakuwa wanashindana mashindano haya. Alafu kumaliza hawawezi. Kwa sababu leo kama leo nafasi nyingi wamekosa. Game hiyo ilikuwa nyepesi sana kwao. Kabisa kwamba Azam na Azam kwa anaingia mpaka golini. Malizaji hamna. Sijui unaelewa kina nini mtangazaji, umalizaji hamna kabisa, unaona kabisa hili goli. Mtu anaenda anampa golikipa.
Yikpe ndo wa kwanza kuondoka. Hatumtaki hata kumuona. Kama nauli hana masela, mnasemaje? Kama nauli hana, tunamchangia. Yule ndo wa kwanza ndugu yangu kuondoka, anatuumiza. Sisi mitaani tunaitwa utopolo. Si wa kutoa utopolo ndugu yangu. Sisi wa kutoa utopolo. Tuna raha mitaani.
Yaani kwa mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba mimi katika nchi hii mpinzani wangu wa mpira ni Azam, lakini Simba ni mtani wangu wa jadi. Mimi Simba namudu vizuri. Ukiangalia Kagera Sugar, ukiangalia Simba ni timu nazozimudu sana. Katika timu nazozimudu ni Simba na Kagera Sugar. Kwa sababu Kagera mimi nimemfuata kwake nimempiga 6. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi mimi nitafanya kama marudio tu, nitampunguzia nampiga 3 kwa sababu siwezi kumdhalilisha sana.
Mimi binafsi matokeo haya nimeyapokea vizuri kwa sababu ni mechi ambayo mchezaji mmoja kwa mmoja alitakiwa mmoja mmoja aoneshe kiwango, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni kubwa. Ni mechi ambayo ilikuwa inatubidi tukae nafasi ya pili, lakini matokeo yake imekuwa kama hivyo. Madhaifu madogo madogo wameshindwa kuyatumia, alafu mwisho wa siku imekuwa kama hivyo. Ni mechi ambayo inatupatia namna ya kujua, namna ya kujifunza, kutengeneza timu bora ambayo inakuja. Na nakwambieni tunaenda kufanya ufagio wa hatari, yani tunaenda kufagia, umenielewa? Tunakwenda kufagia ili tuweze kutengeneza timu ambayo itakuwa tishio duniani kote. Yanga ambayo inaenda kutengenezwa na GSM, na kuhakikishia hata Barcelona tutacheza nao, si wanetu wa La Liga. Kwa hiyo tutacheza nao. Kwa maana hiyo sasa, kutokana na vile tunaenda kuandaa timu ya La Liga, ni nafasi nzuri ya kwetu sisi kufagia, yani kufagia, kuwaondoa hawa sijui kina fulani fulani hawa, kuwaondoa ili tutengeneze timu ambayo inakwenda kuleta ushindani mkubwa. Tunakwenda kutengeneza timu ambayo itakuwa ni tishio Tanzania. Hakuna timu ambayo itapita mbele yetu msimu ujao, kwa maana tayari GSM tumeshamaliza, wameshamaliza wachezaji kama wanne, wameshamwaga wino. Tunasubiri tu waje ili kikosi kiweze kwenda sawa.